Mwili na kunywa damu, damu yangu ya agano niliyoimwaga. Twaeni basi mkate huu, ndio mwili wangu. Mimi ndimi mkate, mkate ule wa uzima. Asiye ula mwili wangu ameukana wokovu. Aulaye mwili na kunywa damu, damu yangu ya agano niliyoimwaga. Twaeni basi mkate huu, ndio mwili wangu. Mimi ndimi mkate, mkate ule wa uzima. Asiye ula mwili wangu ameukana wokovu. Usiku ule Bwana ghorofani kwenye Pasaka ya mwisho, alimega mkate akawagawia wanafunzi wake. Twaeni, huu ni mwili wangu niliyotoa sadaka, na hiki kikombe ni damu yangu niliyoimwaga Kalvari. Kaeni mkale na kunywa kikombe hiki cha agano, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu. Usiku ule Bwana ghorofani kwenye Pasaka ya mwisho, alimega mkate akawagawia wanafunzi wake. Twaeni, huu ni mwili wangu niliyotoa sadaka, na hiki kikombe ni damu yangu niliyoimwaga Kalvari. Kaeni mkale na kunywa kikombe hiki cha agano, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu. Wayahudi wanauliza iweje, tuule mwili na tunyweje damu yake? Aaminiye mauti yangu ana uzima. Baba zenu walikula mana huko jangwani wakafa, bali aulaye mwili wangu ataishi. Wayahudi wanauliza iweje, tuule mwili na tunyweje damu yake? Aaminiye mauti yangu ana uzima. Baba zenu walikula mana huko jangwani wakafa, bali aulaye mwili wangu ataishi. Usiku ule Bwana ghorofani kwenye Pasaka ya mwisho, alimega mkate akawagawia wanafunzi wake. Twaeni, huu ni mwili wangu niliyotoa sadaka, na hiki kikombe ni damu yangu niliyoimwaga Kalvari. Kaeni mkale na kunywa kikombe hiki cha agano, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu. Usiku ule Bwana ghorofani kwenye Pasaka ya mwisho, alimega mkate akawagawia wanafunzi wake. Twaeni, huu ni mwili wangu niliyotoa sadaka, Ni damu yangu niliyoimwaga Kalvari. Kaeni mkale na kunywa kikombe hiki cha agano, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu. Fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu. Usiku ule Bwana ghorofani kwenye Pasaka ya mwisho, alimega mkate akawagawia wanafunzi wake. Twaeni, huu ni mwili wangu niliyotoa sadaka, na hiki kikombe ni damu yangu niliyoimwaga Kalvari. Kaeni mkale na kunywa kikombe hiki cha agano, fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu. Fanyeni kwa ukumbusho wa mauti yangu.